Weekend hii tarehe 19, weekend ya moto sana.
Ndio.
Dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, dabi ya Afrika Mashariki.
Ukiseme tu dabi, sema hiyo ni dabi ya mwananchi na mnyama Simba.
Ubaya
Ubwela.
Ila mwambie kitu kimoja, yeye haogopi. Usio unaitikia tu ubwela ubwela, wewe uogopi?
Hiyo slogan ya watu wadogo haitusumbui.
Wewe unasemaje kwani?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela au niogopi?
Nakwambia ubaya ubwela.
Kinachokufanya wewe usiniogope mimi nini?
Na Ateba kule.
Eh?
Ateba.
Ateba?
Unamjua Ateba?
Ateba mchezaji wa timu gani?
Kwanza Ateba kashaambia hakuna beki ambaye atakomsumbua pale.
Eh.
Angekuwa Sergio Ramos sawa, lakini sio wao waliokuwa pale. Yeye kazi yake kufunga.
umemuona Baka kwanza,
Abaka mtoto mdogo kwa Ateba she. Ateba.
Kazi yake nini kufunga?
Kazi yake kufunga.
Ramadhani au?
Yani Ateba atajua yeye kuwafunga tarehe 19. Na kwanza hiyo nakupa za ndani. Kashamwambia bosi, asipoifunga Yanga anaomba akate msala miezi miwili. Apelekee yatima.
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo.
sio kama kajichongea.
Anajiamini. Unajua mchezaji wote anaujua mpira lazima ajiamini na anacho kazi yake anayofanya. Na kukumbusha kitu kimoja, mlishangaza itoaje ahadi hapa, nisipoifunga Simba nitamchoma nyumba zangu moto, na kweli akatufunga. Kwa hiyo Ateba kaongea vile ana lake jambo na alishawachungulia akawaona. Ateba ana lake jambo, na ndio maana akasema ingekuwa Said Ramos kweli, lakini beki zabakia pale haziwezi kumtisha.
Ah,
Yeye kazi yake kufunga Ateba magoli.
kazi yake kufunga.
Na atawafunga.
Ateba. Sasa mimi nikuhakikishie tu. Nikuhakikishie tu. Narudia pale pale nilipokuumiza pale. Pale pale napobonyeza tena pale.
Wewe una timu kunifunga mimi sasa hivi.
Sina timu ya kukufunga wewe.
Una bado kabisa, bado.
Mimi sina timu ya kukufunga wewe.
Bado sasa hivi.
Simba ile mbovu.
Sio kwa Simba ile. Ile sio mbovu ile.
Simba ile kimebadilika nini pale?
Wewe nitajie soka yako gani na magoli mawili pale.
Sio kangu mimi. Mimi sio kangu ana magoli mawili sawa.
Unajua Yanga na maseka watano mpaka sasa hivi. Lakini katika maseka watano hamna hata mmoja mwenye magoli mawili. Sasa hiyo timu kweli ambayo utawatisha mimi?
Haya.
Wanasemaje wao timu yao imegawanyika kimagoli, kila mtu anafunga, ndio maana Baka ana goli 2.
Sasa sawa. Imegawanyika kimagoli. Labda nikwambie nisabie nani ambaye ana magoli kuzidia kadhaa. Huyo nani na nani?
Unamzungumzia nani? Mbona unababaika wewe mtoto wa Ubaya Ubwela?
Ubaya ubwela.
Wewe ushakuwa unaogopa kama muda huu unavyoongea na mimi hapa. Wewe mapepe, nilichogundua wewe ni mapepe. Sasa nikuhakikishie tu, tabu iko pale pale.
Nakwambiaje?
Tabu iko pale pale.
Hawa timu hawana kunifunga mimi.
Bana, nikwambie kitu kimoja.
Mbona kama unaogopa? Mbona kama unatetereka?
Mimi siogopi, timu hawana.
Nikwambie tu kitu kimoja. Hii game unajua wenyeji ni wao. Wenyeji wao kwa kila kitu wao ndio wanakiandaa.
Timu hawana. Alafu sasa nikwambia kitu kimoja, sawa?
Mimi naenda pale narudia tena mchezo wangu ule ule.
Safari tunawaambia.
Mimi ninachokifanya nikirudia nikishifika pale narudia mchezo wangu ule ule.
Safari nakwambia. Hawa
Namgusa pale pale naondoka. Kwanza hana tabu anaponiona huyo mwenzako.
walinifunga ngao hisani.
Huyo anaponiona hana tabu.
Walinifunga ngao hisani. Timu yangu na wiki moja wachezaji wangu bado walikuwa hawajaelewana vizuri.
Timu yako na wiki moja.
Yaani wale
Wewe nakufunga ngao hisani usi ushatoka kambi wewe. Wewe hujatoka na nili hujatoka Uturuki sijui wapi.
wachezaji wangu wale walikuwa na siku kama mbili tatu kitaalamu. Huwezi ukapata kikosi kichokuwa imara. Lakini nakwambia kwa sasa hivi huyu hata aje usiku wa manane.
Wanasemaje mechi ya ngao ya hisani, refa ndo aliibeba yeye, la hivyo ungezidi kunyong'onyea yani.
Sio kweli. Sio kweli.
Pacome ilikuwa kamba ile.
Zile penalti zetu tatu mbona wasemi?
Penalti tatu ipi?
Ya Kibu Dennis, ya Barua ile, ya yule Mukwala.
Kibu Denis sasa kadidondosha. Kwanza Kibu Denis mchezaji. Kibu Denis mchezaji kamkanda nani?
Umeona kazi. Mkandaji yule mkandaji. Waja ukanda yule.
Kamkanda nani huyo mkandaji kamkanda?
Haona Yanga na mjua Kibu Dennis nani?
Ila mimi nakuhakikishia tena. Jumamosi itakuwa Jumamosi juma ngapi?
Umeona na baika ubaya ubwela, nimekwambia ubaya ubwela.
Yo?
Tarehe 19 Jumamosi.
Tarehe 19 itakuwa ni siku ya Jumamosi.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Game itakuwa saa ngapi?
Yaani wewe msiba wako uko pale pale.
Mapema tu.
Saa 10?
Saa 11.
Saa 11?
Yaani wewe msiba wako uko pale pale. Hawa
Wewe huwezi mimi kunitisha wewe.
wanajifanya hawachezi saa 11 waliogopa safari.
Mimi wewe unitishi. Mimi wewe unitishi.
Sasa safari hao tunawaambia ubaya ubwela.
Ila nakuhakikishia narudia tena pale pale.
Wana Pacome, wana Chama, wana Aziz Ki, Maxi.
Pacome Chama. Bwana, hawa sasa hivi wachezaji wa kawaida sana brother.
Kwani hajui? Sio kwamba hajui, anakifahamu.
Pale na mtu mmoja anaitwa Fernandez Mavambo Debola.
Sasa huyo naye, huyo mchezaji.
Jasha wa.
Huyo ni mpishi mchezaji.
Usafahamu?
Huyo mchezaji au mpishi?
Wanapita na kosaje sasa? Hapa na Kagoma. Mchezaji mpaka leo anamlilia.
Debora ni mchezaji au mpishi?
Mpaka leo Yanga wanamlilia Kagoma nani? Na Kagoma pale namba 6 yangu navunja mpaka kuni. Sasa utaniambia nini sasa?
Kagoma huyu.
Kagoma huyo unamjua wewe?
Huyu mtoto wa juzi.
Mtoto wa juzi mtoto wa Jumamosi na anawataka na kashasema Kagoma.
Bwana Debora Fernandez Mavambo.
Mavambo.
Ni mpishi au mchezaji? Hapo nataka kufahamu kutoka wewe kwako.
Anajua huyo.
Unaona wewe bana wewe.
Anajua nini?
Anajua nini huyo? Eh? Ndio namuuliza sasa, Debora ni mpishi?
Wewe Debora mjue Debora Fernandez Mavambo, fundi mmoja wa mpira huyo.
Afundi wa mpira. Basi tutaonana. Ila nakuhakikishia tu.
Fundi mmoja wa mpira.
Pale nyuma kuna mtoto anaitwa Hamza.
Asa Hamza si mtoto wa juzi tu huyo.
Mtoto wa juzi. Ona, yaani wewe
Asa huyo Hamza unamtaja hapo unamjua, kuna huku kuna mtoto anakutana naye. Huyo Hamza
huyo blaza Kiamza.
Unajua
anakutana na mtu anaitwa Pacome huyo. Huyo Hamza huyo.
kuna mtu kibelenge anateleza huyo Mutale.
Mutale, asa ule si chizi.
Yaani hawa
Mutale Saido ambaye katibiwa. Wewe ulifahamu hilo kama Mutale ni Saido ambaye aliyetibiwa?
Jumamosi hawa kazi wanayo.
Yaani Mutale ni Saido ambaye kapelekwa kwa mganga, katibiwa, karudishwa, kapewa jina lingine.
Mpaka watuambie. Hawa kazi wanayo Jumamosi. Mpaka watuambie kitu.
Akili zile zile, mambo yale yale.
Hapo nikwambia kitu kimoja.
Yaani hamna mchezaji. Sasa mchezaji ni Mutale mchezaji.
Yaani huyo anashindwa kuelewa. Kwanza watambue mechi ya kwetu sisi.
Na mimi ndio nakwambia mimi nakuja kwako.
Ushafahamu?
Na nikija kwako nakufanya kile kile ambacho
Yaani mechi watambue mechi ya kwetu sisi.
Eh bwana, pale Yanga pale kuna mtu anakimbia kuliko maelezo mpaka nywele zimenyonyoka kwa upepo.
nakufanyaga kila siku kikukuta.
Shadrack Boka Isaka Isaka.
Mtoto mdogo sana yule kwetu sisi, mdogo sana.
Mtoto mdogo eh?
Anajua
Mtoto mdogo sana.
Unajua mtoto mdogo
Mtoto mdogo sana.
eh?
Boka kwetu sisi mdogo sana.
Miguu ya mtoto mdogo 24, mtu mzima ni 12.
Boka kwetu sisi mdogo sana.
Kuwa makini na hiyo kauli ndugu yangu.
Boka labda kwenye timu ndogo ndogo huko, sio kwetu sisi.
Hiyo Jumamosi nitakufanya kitu kibaya ambacho wewe hukukitarajia.
Yaani Boka kwa timu ndogo ndogo sio kwetu sisi. Pale ubaya ubwela.
Wewe uogopi?
Yaani hao Jumamosi hao. Mimi tunajieleza, tunaweka Kamara wangu namba 1 huku.
Kamara yule ambaye anafunga magoli ya kupopolewa.
2 huku naweka 2 huku na Kapombe 3 Shabalala.
Kamara anafunga magoli ya mbali. Huyo kipa huyo Kamara anamzungumzia hapo, hamna kitu.
4 hapa na 4 hapa, 4 hapa na 4 hapa na Shemalonde Sentafu wa Blazaki Hamza.
Kuna watoto walimkuta hapo wanajiita Kostia.
Namba 6 Kagoma anamwekea.
Au Kostia wanapiga katikati ya uwanja goli.
7 hapa anamwekea Mkandaji hapa.
Sasa Kamara ni kipa au ni nani?
Namba 8 Fernandez. Ushafahamu? 8 Fernandez hiyo. 9 hapa Ateba. 10 Jeshi Hawa.
Ndio.
11 Joshua Mutale. Sasa hebu niambie hiyo.
Kwani umfahamu ule
Kibudeni si achezi hiyo.
Kibu namba 7.
Djigui Diarra?
Hiyo Kibu namba 7. 7 Kibu. 8 Mavambo, 9 Ateba.
Turudi hapa, wanasema golikipa Kamara ni golikipa akupopoa. Wewe ukiwa katikati ya uwanja popoa tu.
Nakwambia kitu kimoja, magolikipa wazuri ndivyo wanavyofungwa vile.
Eh?
Magoli duniani kote.
Asa mbona Diarra kipa langu mimi la kimataifa lijafungwa magoli kama yale ya kitoto?
Na ukumbusha.
Unikumbushe, nikumbushe.
Chukua simu yako ya Mwanaombala, angalia mechi ya Dodoma Jiji. Mwangalie Seif Kalie kamfunga wapi Diarra.
Gemu ya nani?
Dodoma Jiji.
Safkarie? Na nani?
Mwangalie Diarra kafungwaje, sio na nani? Seif Kalie.
Na mkandaji.
Kaangalie clip Diarra kafungwaje na yule mtoto katikati ya uwanja.
Sio kama magoli yale ambayo kafungwa kipa wako wewe.
Sasa unasemaje?
Turudi hapa sasa. Mwenzako kataja kikosi chake, wewe kikosi chako tupe.
Kikosi changu mimi namwekea namba 1 Djigui Diarra. Umenielewa? Namba 2 namweka huyu mtoto mmoja kujiita huyu
Mboni kama huwajui wachezaji wako?
Jobu. Nisikilize taratibu, namweka Jobu.
Umeona kazi. Huyu kashapagawa.
Namba 3 namweka Ushada Kiboka.
Huyu kashapagawa.
Sio kwa namba 2, sio kwasi tena.
Nambadilishia mfumo huyu, kashazoea anakuja kichwa kichwa. Nakuja hapa katikati kwenye namba 4 namweka huyu mtoto wangu kutoka Pozenji askari, mwenyewe unamfahamu, anabiduka chikitaka, anazuia mipira ya kichwa, anapiga takolini, akikona kuweza na kukaba.
Mwambie kuna Ateba yupo hapo.
Hauendi hapo.
Mwambie kuna Ateba.
Ateba gani huyu mtoto wa juzi kaja hapa usiku?
Mwambie kuna Ateba. Oh.
Wachezaji wengi wa Simba wamesajiliwa usiku.
Namba 4 hiyo.
Namba 4 hiyo. Nakuletea hapa kwenye namba 6 yangu.
Namba 5 nani?
Namba 5 huyu ni wa kumwita Abubakari kutoka hapo mjini Tanga.
Penalti tatu.
Tulia.
Penalti tatu.
Eh?
Penalti tatu.
Harry Maguire.
Penalti tatu.
Harry Maguire.
Mimi nakwambia.
Ni huyo huyo.
Yaani penalti tatu.
Huyu namba 6 anakuchukulia mtu mmoja kutoka hapo kati.
Ninja.
Kwani ufahamu? Anakuja pale, anakata kata umeme pale.
Bana amegabaika anakatakata ngome nani?
Namchukua namba 7 kutoka hapo Kongo, mwenyewe unamfahamu, kwa kuitwa Maxi, kwani shughuli yake mwijui aliwafanya nini huyo game iliyopita? Si ndio huyo huyo aliwafanya vibaya huyo Maxi pia Mzengeli.
Uona kalili. Uona kalili. Kwa mpira una kalili hivyo hivyo. Shika wewe hesabu hivyo kalili.
Mimi nakalili.
Wewe kalili hivyo hivyo.
Basi tulia, nakuletea namba 8 yangu. Au mfahamu huyo?
Sasa unaniambia mimi?
Nakuletea namba 8 yangu pale, namweka Pacome.
Wewe unaniambia mimi?
Azungusha dimba la kati.
Ana assist ngapi?
Nani?
Pacome sasa hivi ana assist ngapi? Hamna mchezaji mule sasa hivi kashapotea.
Akapotea.
Wale wazee wametumika sana.
Namba 8.
Wewe umesahau kama huyu Pacome ndo ambaye alikuwa aliwapiga chenga mabeki wako na golikipa wako wote?
Je, wale sasa hivi yani Yanga za sana Saudi Arabia ni timu ya mafao. Yaani wale wachezaji wazee sasa hivi wanakwenda kule. Sijui umenielewa mwandishi. Yaani Yanga ni timu kama Saudi Arabia.
Eh?
Sasa hivi imejaza mafaza.
Na ndio maana sasa hivi ukiangalia katika mwenendo wao kwenye ligi ya sasa hivi umekuwa umeshuka.
Umeshuka vipi?
Yaani kwamba sasa hivi hawa timu yao inakata upepo.
Sasa umeshuka nini? Ligi imeanza, mimi sijafungwa hata game moja wala sijasuruhu hata game moja.
Inakata upepo. Timu yao sasa hivi inakata upepo.
Wewe vipi mwenzetu? Ligi imeanza.
Hawa timu yao sasa hivi inakata upepo. Yaani sisi tarehe 19 tunawapima hawa wachezaji wao umri tarehe 19.
Ndo mwaka huu eh? Ndo mwaka huu, njoo huku sasa kama ndo mwaka huu. Njoo huku. Nakuelekeza tena. Nilipokuumiza nakuumiza tena.
Sio unaelekezwe.
Pale pale.
Yaani wewe umetaka utafungwa, usipotaka utafungwa ya tarehe 19.
Amalize kikosi chake. Namba
Anabaika baika tu.
Kikosi kinakuja.
kaishia namba 8.
Namba 9 yangu inakuja ule muuaji mwenye kutabasamu.
Anabaika baika tu. Umeona? Nani ana goli ngapi muulize?
Eh?
Wana goli ngapi?
Mnamloga sana.
Umeona?
Mnamloga sana ule mtoto.
Wewe timu
Mnamloga ovyo.
ina mastreka 5.
Tatizo lake nini?
Katika mastreka 5 hamna hata mmoja mwenye goli mbili.
Siku hizi, yani baada ya siku hizi kwanza mmekuwa wachawi nyinyi watu wa Simba nyinyi.
Ina Dube, ina Baleke, ina Sura, wote hawana magoli.
Mnamloga sana ule mtoto wangu muuaji mwenye kutabasamu.
Hapo utaniambia hiyo hawa na mastreka goli.
Namba 10,
Nakuja namba 10, kwani umfahamu? Mtu mmoja anapiga mashuti ya mbali, mtu mmoja mwenye uwezo mkubwa, kwani umjui?
Umeona kazi?
Ni ufunguo Stephane Aziz Ki.
11.
Haumfahamu kwani?
Aziz Ki tushamaliza.
Clatous Chama, Mwamba Lusaka.
Sisi tulimpa kazi Mabeto, tufanyie kazi yetu.
Taratibu, taratibu. Wewe unafikiri timu yako yapo hiyo inaweza kubalance katikati ya kiwanja?
Timu yangu inaweza kubalansi.
Yeah. Mudathiri umemweka wapi?
Dasi
Duke Abuya umemweka wapi?
hao ni wanatokea sabu,
Huyu kashapagawa mwandishi, nakwambia huyu hana chake.
hao ni watu ambao watatokea sabu.
Huyu Aziz Ki anamsema mpaka sasa hivi, ambao ndo alikuwa mfungaji bora kwa msimu uliopita. Muulize sasa hivi anafanya nini?
Kwani ligi Yanga amecheza michezo mingapi?
Huu mwaka ubaya ubwela.
Eh bwana, all the way kutoka hapa kutoka
Huu mwaka ubaya ubwela.
Mwandege.
Wewe tulia. Na utakufa vizuri tu ya tarehe 19.
Wewe uogope?
Ubaya ubwela.
Wewe uogopi?
eh bwana, kutoka hapa Mwandege shule ya msingi, napiga stori kwenye kijiwe cha bodaboda na mashabiki wa Simba na Yanga. So tuko nao hapa, tunaendelea kupiga stori kuelekea mchezo wa tarehe 19 pale Jumamosi Benjamin Mkapa Stadium.
Ubaya ubwela.
Wewe uogopi?
Sasa Aziz Ki tumempa kazi ya Mr. Mabeto.
Eh?
Aziz Ki tushampa kazi ya Mr. Mabeto, kashamaliza tayari.
Kamaliza nini?
Wewe uone uloto kashautoa wote.
Uleto gani unazungumzia wewe?
Mashuti anapigika sasa. Mashuti anapigika na sasa.
Mashuti wewe yaoni?
Ah, ya kwapi?
Mashuti ya mbali.
Ya kwapi? Ya kwapi?
Mashuti ambayo anapiga mwenyewe na kuhakikishia yule Kamara ndo unakuja kumkataa hiyo kesho kutwa.
Alafu sasa katika ligi ya msimu huu, wewe ukiangalia goli zuri mwangalie Jeshi wa. Ndio utamuona leo mtu magoli yake anafunga vipi? Mwangalie Jeshi wa. Mwangalie Jeshi wa ndio utamuona. Yule mtu ana hatari.
Unaniahidi nini wewe? Unaniahidi nini?
Yule mtu ana hatari.
Jumamosi nini?
Yule mtu ana hatari, Jeshi wa ana hatari.
Joshua
Mpaka hapo inaonekana mashabiki wa Yanga kama mmezidiwa hivi.
Nakwambia hawa hawatoki.
tukutane uwanjani.
Hawa hawatoki.
Tukutane uwanjani kama sisi tumezidiwa tukutane uwanjani.
Hawatoki, hawatoki.
Tumalizie hapa. Jumamosi mechi inaishaje?
Jumamosi 3-2.
Eh bwana, Jumamosi
Anapita hapo. Mimi napiga 2-0 huyu. Huyu 2-0 anakufa.
3-2.
Huyu anakufa
3
2
2-0.
3
2.
Huyu anakufa 2-0 na utakuja hapa Jumapili hapa.
2.
Ila kuna penati.
Huyu anakufa 2-0.
Kuna penati.
Jumapili tukutane hapa panapo majaliwa.
Huyu anakufa 2-0.
Asanteni sana.